Baraka Mpenja na kipaza sauti cha Azam TV akijiandaa kutangaza dakika 90 nyingine za mchezo wa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Mzaramo wa Kariakoo Haji Sunday Manara pale VIP anawaza atoke na neno gani kwa waandishi wa habari iwapo watatolewa. Mashabiki wa Simba wa Kimara, Mbezi na Bunju wanaanza maandalizi ya kuondoka wakijua watoto wa Zambia Nkana Red Devils wanaweza kuharibu shughuli yao ya kuingia makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ila kichwani mwa The Brain Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka alikuwa na akili yake. Alishaimaliza mechi kichwani kwake, alipanga kuwarudisha ndugu zake nyumbani kwao kwenye ardhi ya Kenneth Kaunda pale Kitwe. Anaanzisha muvu haraka haraka kwa Hassan Dilunga, kisha anaipokea pasi kwa kisigino ndani ya boksi, nyavu zinaitika, Benjamin Mkapa inalipuka kwa furaha, Uchebe anaruka kwa furaha. Alitibu kiu ya miaka 15 ya Simba kutoingia hatua ya makundi tangu alipofanya hivyo marehemu Christopher Alex Masawe pale Cairo. Chama aliwatoa wagonjwa wa soka ICU, aliwapa nguvu wana Simba walioanza kuingiwa na homa. Unamkumbuka Baraka Mpenja na sauti yake, macho yako yanaona kama mimi, hivi macho yako yanaona kama mimi. Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Haya ni maajabu. Chama hakuishia hapo. Jioni ya Machi 16, 2019, kiza kinaingia kule kijijini, kuku wanarudi bandani na watoto wanawahi maji ya kuoga ili wakasikilize hadithi za babu. Kigoma jua ndio linazama, mnyama mkali yupo mawindoni tena pale Benjamin Mkapa Stadium. Simba dhidi ya AS Vita, ule mchezo wa mwisho wenye hatma ya robo fainali kwa timu zote mbili. Ubao unasoma 1-1 mpaka dakika 88. Kila mtu anajua Simba safari imeisha. Ajabu, wanasimba hawakutoka uwanjani mpaka wale wa Mbezi, Kimara, Bunju na Buza. Kila shabiki hakuwa tayari kuwaacha wanaume 11 wapambane peke yao. Kama kufa acha tufe wote. Mo Dewji anavuta uradi pale VIP. Uchebe anapiga sabu za kujilipua, anamtambulisha Rashid Juma uwanjani, kijana mdogo kwenye mchezo wenye presha, anakula winga yake ya kushoto. Niyonzima wa Rwanda, Chama wa Zambia wanapewa free roll kiwanjani, wanatembea mno, Simba imefunguka. AS Vita wanakosa bao, Aishi Manula anadaka mpira wa haraka kwake Haruna Niyonzima, pasi kwa Boko, huku Maestro Clatous Chama alishafika ndani ya boksi. Pasi inaletwa, Haruna Niyonzima anairuka, Chama first touch of perfection, second touch of the upper post. Nelson Lukong amesimama, Chama yule kibenderani, mjukuu wa Kenneth Kaunda, daktari aliyewatoa wagonjwa wa soka ICU na kuifanya Benjamin Mkapa kuwa jahanam kwa wapinzani. Kama Dr. Damas Ndumbaro na Profesa Adolf Mkenda watalifanya soka kuwa sehemu ya masomo mashuleni, basi tutaomba CD zako zitumike kufundishia kwa vitendo. Hata utakapotundika daruga na kupumzika pale Lusaka, basi hatutoacha kusimulia hadithi zako. Asante kwa kumbukumbu, maestro.